Karibu kuungana nasi moja kwa moja kutoka Washington DC. Hii ni Duniani Leo na jina langu ni Mary Mgawe. Kenya waandamana kupinga ujenzi wa reli ya kisasa itakayopita katika mbuga ya wanyama ya taifa. Mkuu wa masuala ya kibinadamu wa UN ataka baraza la usalama la UN kuhakikisha sitisho la mapigano Syria. Naam, na leo tunaanza na taarifa kutoka Kenya ambapo Wakenya wamejitokeza katika maandamano ya kupinga ujenzi wa reli ya kisasa itakayopita katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi, huku wakidai kuwa ujenzi utaathiri wanyama. Shirika la reli la Kenya kwa kushirikiana na kampuni moja ya China imeanza awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa licha ya kuwepo agizo la mahakama kutaka ujenzi huo kusimamishwa. Serikali ya Kenya inataka kujenga daraja la kilomita 6.7 litakalopita katika mbuga ya wanyama, hali inayozusha mvutano baina yake na watetezi wa mazingira. Mwandishi wetu kutoka Nairobi, Hubbah Abdi, yuko tayari kutuarifu.
Wakazi wa maeneo yanayopakana na mbuga ya kitaifa ya Nairobi wameungana na wakereketo wa mazingira kwenye maandamano ya kupinga ujenzi wa reli ya kisasa katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Kilio cha waandamanaji kikiwa ni serikali itafute njia nyingine mbadala ya kutengeneza reli hiyo badala ya kupitisha katika mbuga hiyo.
Ni kwamba waachane na park kwanza mpaka kesi isikizwe, na so tunapeleka barua kwa Maina kumwambia asipofuatilia mambo ya sheria tutamchukulia hatua yeye kama individual na kama pia Kenya Railways, both criminal wawe criminally liable kwa kuvunja sheria.
Ili kuzuia mzozo kati ya binadamu na wanyama, wanamazingira wameitaka serikali kufikiria upya kabla ya mradi huo kuanza tena kwa awamu ya pili, kwani madhara yake yatakuwa kubwa ikilinganishwa na udogo wa mbuga hiyo ambayo iko katikati mwa jiji la Nairobi.
This is a tiny park. It's an absolute
Hii mbuga ni ndogo kutokana na uwepo wa watu wengi jijini Nairobi na iko na wageni wengi waliofika, na kila anayefika kwa utalii huanza kuzuru mbuga ya wanyama ya Nairobi kabla ya kwenda Mara, kabla ya kutalii sehemu nyingine.
Waandamanaji hao aidha waliandamana kutoka eneo la Freedom Corner katika bustani la Uhuru hadi ofisi ya rais kuwasilisha hoja zao, huku wakinyoshea kidole cha lawama shirika la reli hapa Kenya na hasira kudhihirika wazi punde tu walipokutana na gari la shirika hilo wakati wa maandamano.
Sisi kama Wakenya tuna ili rasilimali ya wanyamapori ambalo ni jambo ama kitu kinachotuletea sifa nzuri sana kama Kenya, na pia pesa zinazotoka nje kutokana na wazungu na wale wote wanakuja kuangalia wanyama.
Huku maandamano yakifanyika, awamu ya pili ya ujenzi wa reli unatarajiwa kuzinduliwa rasmi. Wanamazingira hawa sasa wako nje ya majengo ya bunge hapa jijini Nairobi kutaka kueleza sauti zao kuhusiana na ujenzi wa reli ambayo inatarajiwa kupita katikati ya mbuga ya wanyama hapa jijini Nairobi. Wanamazingira hawa wanataka ujenzi huo uweze kupitishwa katika njia mbadala, kwani uhifadhi wa mazingira huenda ukatatanishwa. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Shukrani sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Na mkuu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amelisihi Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhakikisha utekelezaji wa sitisho la mapigano kote nchini Syria ambalo halijafanyiwa kazi. Karibu wiki moja sasa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha mswada wa kutaka kuzuia ghasia huko Syria ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia kwa watu waliookolewa na wale waliojeruhiwa, hasa katika maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa Ghouta. Mark Lowcock amesema haiwezekani kuingiza misaada kwa masaa 5 na mashirika na uzoefu kwamba unaweza ukachukua muda mrefu, hata siku moja zaidi, kupita kwenye vituo vya ukaguzi hata pale ambapo pande zote zimekubaliana. Amesema kama hakuna misaada ya kibinadamu inayoingia tangu makubaliano yalipofikiwa Jumamosi, hali hiyo inaweza kusababisha ulipuaji wa mabomu zaidi, mapigano na vifo. Umoja wa Mataifa na washirika wake wako tayari na magari makubwa yaliyojaa misaada ya kibinadamu na vifaa vya kitabibu kwa ajili ya kuokoa watu, lakini hilo litafanyika tu pale ambapo silaha zitawekwa chini na kutolewa ruhusa ya kuingia Syria.
Na mkuu wa idara ya mawasiliano katika ikulu ya Marekani Hope Hicks amejiuzulu. Hicks amekuwa mshauri wa karibu sana na Rais Donald Trump na amejiuzulu siku moja baada ya kukataa kujibu maswali kadhaa kutoka kwa wapelelezi wa ikulu wanaochunguza madai ya Russia kuingilia kati uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Taarifa zinaeleza kwamba Hicks hakuwa na utulivu wakati wa mahojiano na wapelelezi hao yaliyochukua siku nzima. Haijabainika wazi iwapo mahojiano hayo yamechangia katika kujiuzulu kwake, lakini Rais Donald Trump amesifu utendaji kazi wake. Hicks ni mtu wa tano kujiuzulu kutoka wadhifa wa mkuu wa mawasiliano ya ikulu ya White House katika kipindi cha miezi 14. Na Rais wa Russia Vladimir Putin anasema jeshi lake limefanya majaribio kadhaa ya silaha mpya za nyuklia ikiwemo kombora la masafa ya mbali ambalo linaweza kusafiri na kukwepa mfumo wowote wa ulinzi wa makombora. Alizungumza hivi leo na wabunge katika hotuba yake ya hali ya kitaifa kabla ya uchaguzi wa Machi 18 nchini humo. Putin anahudumu kwa mhula wa tatu kama rais na kwa kiasi kikubwa anatarajia kushinda awamu nyingine ya uongozi. Kwa kuongezea kombora la masafa ya mbali, Putin amesema Russia inafanya jaribio la kombora jingine ambalo linaitwa Sarmat lenye uwezo mkubwa wa kusafiri umbali mrefu na pia kubeba silaha nzito kuliko lile la awali. Na katika taarifa nyingine, bunge la Marekani lilitoa heshima za mwisho kwa mhubiri maarufu Billy Graham jana Jumatano wakati wa ibada ya kumbukumbu katika ukumbi mkuu wa Capitol Rotunda. Graham ambaye alifariki dunia wiki iliyopita alikuwa mmoja wa viongozi wa kidini wenye ushawishi mkubwa katika karne ya 20 na alienziwa kwa kuwa mhubiri wa Injili kwenye siasa za Marekani. Mchungaji Graham ameacha sifa mchanganyiko, hususan kuhusu masuala ya wanawake, haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja na nafasi ya dini katika masuala ya kisiasa. Ibada hiyo iliyofanyika kwenye bunge ilikuwa ya kipekee kwa heshima ya mhubiri aliyekuwa na ushawishi mkubwa duniani kote. Graham ni raia wanne wa Marekani kutunukiwa heshima hiyo, ambapo mwili wake ulilazwa katika bunge.
Wapiga kura nchini Italia wanajiandaa kwa uchaguzi mkuu Jumapili hii ambao umegubikwa na masuala ya uhamiaji. Aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Silvio Berlusconi mwenye umri wa miaka 81 anashiriki uchaguzi huo kupitia vuguvugu lake alilounda kwa jina Five Star Alliance. Kura za maoni zinaeleza kwamba hakuna aliye na uhakika wa kushinda uchaguzi huo, hali inayoleta wasiwasi wa kisiasa nchini humo. Raia 36, maafisa wa kijeshi na maafisa wa polisi kutoka nchi 11 barani Afrika, Netherlands na Marekani wanashiriki mafunzo jinsi ya kuokoa na kuwalinda raia wakati wa mapigano. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kuhakikisha kwamba hakuna raia anayeuawa au kuumizwa wakati wanajeshi wa Umoja wa Kimataifa wa kulinda usalama katika nchi zenye mizozo wanapotekeleza kazi yao. Na maduka makubwa nchini Marekani yamebadilisha sera zake za kuuza bunduki baada ya tukio la wanafunzi wa shule kuuawa kwa kupigwa risasi. Duka la Walmart limetangaza kuweka masharti mapya kuhusu umri wa watu wanaostahili kununua bunduki na kuweka umri wa miaka 21 na zaidi. Duka hilo pia limepiga marufuku uuzaji wa vitu vya watoto kuchezea vinavyofanana na bunduki, hata kuondoa picha zake kwenye wavuti wake.
Naam, na tukiendelea na taarifa nyingine hapa Marekani, wakati wakimbizi wanapowasili katika nchi mpya wanakwenda na vitu vichache, lakini wengi wanakwenda na kitu chenye thamani ikiwemo vipaji na ujuzi. Wanawake 20 wakimbizi kutoka maeneo mbalimbali duniani hivi karibuni walikusanyika pamoja katika duka moja huko Phoenix, Arizona kuonyesha vitu vyao vya thamani kutoka nchi zao na kueleza historia fupi. Tuungane sasa na mwenzangu Harrison Kamau kutoka chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi.
I am from Iraq.
Ninatokea Iraq. Nilikuwa mwalimu wa sanaa na nina watoto wawili. Mmoja, mtoto wangu mvulana, aliuawa Baghdad. Niliamua kwenda Uturuki na mtoto mwingine kwa sababu nilitaka kumlinda, na baada ya hapo nilikuja Arizona.
Nilitoroka Syria wakati vita ilipoanza kwa sababu hakukuwa na usalama wala fursa kwa ajili ya watoto wangu kuendelea na shule, na kwa sababu mgahawa wa mume wangu ulikuwa umeungua moto na kuwa majivu.
Tulitoroka Afghanistan mimi na mama yangu na dada zangu wawili kwa sababu ya usalama, na hakukuwa na fursa zozote kwa wasichana kwenda shule, kufanya kazi wala kujitegemea.
Maelezo ya nchi wanazotoka zinaweza kuwa tofauti, lakini stori zao zinaonekana zinafanana. Zaidi ya wanawake 20 wakimbizi wanaishi kwa masikitiko na mara nyingine wanataabika kuuza vifaa walivyonavyo kwenye nchi zao katika eneo hili la kutoa vifaa vya rejareja mjini Phoenix. Jopo la wanafunzi waliohitimu taaluma ya masuala ya kijamii katika chuo kikuu cha Arizona State wameunda duka linalojulikana kama Global Market Pop-up Store kuwasaidia wanawake hawa kujiwezesha.
The Global Market Project.
Mradi huu wa Global Market umetengenezwa kwa kushirikiana na vikundi visivyotengeneza faida kutoka jimbo la Phoenix. Kwa hiyo, jinsi tunavyotengeneza mradi ni jinsi ya kutumia biashara duniani ambayo ni sawa na pop-up store na kubadilishana katika dunia.
Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu au AMWA ni moja ya makundi yanayotoa misaada.
Mwaka jana tulianza mafunzo ya awali ya utaalamu kwa wakimbizi wanawake. Tunawafundisha jinsi ya kushona na baadaye kuuza bidhaa zao katika jumuiya.
Miongoni mwa bidhaa hizo ni vile vilivyoshonwa kwa mikono, aproni, sabuni zilizotengenezwa, mafuta ya kutumia mwilini, uchoraji, vito vya thamani na vingine vingi.
Pop-up market ni nzuri kwangu kwa sababu naleta bidhaa zangu zote hapa. Zilikuwa tu nyumbani kwangu. Nimeuza baadhi ya michoro yangu miwili leo na vipuri. Nina furaha sana na duka hili.
Pop-up market inafunguliwa mwezi wa Februari peke yake, lakini waandaaji wana maono marefu ya pamoja.
Lengo la mradi huu sio tu kwa ajili ya kuwaleta wanawake hawa pamoja walio na kipato kidogo. Tunataka kuwapatia ujuzi wa kutosha ili wajue jinsi ya kuendesha biashara zao wenyewe na kuwa wajasiriamali.
Waandaaji wanatarajia watu wanaotembelea hapo watajifunza kitu pia. Harrison Kamau, Sauti ya Amerika.
Na mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions amesema hatua kali zitachukuliwa kwa wanaotumia dawa za opioid na kuvunja sheria. Wamarekani 64,000 wamepoteza maisha mwaka 2016 kwa matumizi ya opioid. Kujua zaidi tuungane na Khadija Riami.
Tatizo la opioid nchini Marekani limesababisha takriban Wamarekani 64,000 kupoteza maisha mwaka 2016, ikiwa ni rekodi ya juu kuwahi kutokea, kwa mujibu wa mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions, ambaye alitangaza jopo maalum ambalo litalenga watengenezaji na wasambazaji wa madawa mbalimbali.
We will use criminal penalties.
Tutatumia adhabu za kihalifu, tutatumia adhabu za kiraia, tutatumia kila nyenzo ambayo tunayo ili kuwawajibisha kwa kuvunja sheria.
Magavana pia wamekuwa wakifanya kazi kurekebisha tatizo hili katika kiwango cha jimbo.
We meet on every 2 weeks.
Tumekuwa tukikutana kila wiki mbili na baraza langu la mawaziri kupinga chochote ambacho kimefanyika ili kuzuia. Tumepitisha baadhi ya sheria ambapo karatasi za ununuzi wa dawa haziwezi kukaa zaidi ya siku 7. Jamii ya sekta ya afya inatakiwa kuripoti kila siku katika misingi ya aina gani ya dawa ambazo wanawapa watu mbalimbali.
Na katika baadhi ya kesi wanashtakiwa.
In the old days, you go to the dentist to give you 40 OxyContin.
Zamani unakwenda kwa daktari wa meno anakupa Oxycontin 40. Hivi sasa haitokei kama hivyo katika jimbo letu. Kama watu wakikiuka hili bila ya sababu maalum inayokubalika, basi watapoteza leseni zao.
Sessions amesema kuwa Wizara ya Sheria tayari imewashtaki zaidi ya watu 120 kwa uhalifu unaohusiana na kutumia vibaya karatasi za daktari kupata dawa au kusambaza opioids. Pia imefunga kampuni kubwa ya Alpha Bay ambayo ni soko kubwa la uhalifu kwenye internet na kuanzisha programu za uchunguzi ili kupata ushahidi kuhusu ubadhirifu miongoni mwa juhudi nyingine wanazofanya.
Ni hayo tu kwa leo, nakutakia usiku mwema.